Wala hatujihubiri wenyewe, bali twamhubiri Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, kila wito ulio sahihi, ulio halali ni kazi ya Mungu. Na Mungu anawaita watu kadiri ya mapenzi yake, sio kadiri ya mastahili yao, bali kwa jinsi anavyopenda yeye. Na ndivyo alivyomuita Paulo, ambaye hapo awali akiwa ni Myahudi mkereketwa alidhani kwamba kwa kulishambulia kanisa anamtukuza Mungu. Mungu akautumia ukereketwa wake kumtangaza Kristo, kuieneza Injili. Lakini alipokuwa ameongoka, mitume na wafuasi wengine hawakumpokea kwa urahisi. Walikuwa na mashaka naye. Je, huyu atatupeleka wapi? Je, huyu anatafuta nini? Na kwa hiyo mwanzoni hawakumpa ushirikiano, wakawa wanamsusia susia. Lakini polepole Paulo ametenda kazi kubwa. Hata leo anatambulika kama mtume wa mataifa. Nithubutu kusema kwamba Mungu ametenda kazi kubwa kumpitia Paulo na kuifanya habari njema iwafikie walio karibu na walio mbali, iwe habari njema ya wokovu kwa watu wote. Huyu ndiye Paulo tunayemkuta leo katika somo la kwanza akijitetea na kutuambia kwamba yeye hatafuti kujihubiri mwenyewe, anayo nia moja tu ya kumhubiri Kristo. Na ndugu zangu, huo ndio unapaswa kuwa mwelekeo wa kila aliyeitwa, wa kila mtu wa Mungu. Wewe na mimi tunaitwa tumhubiri Kristo. Leo tuko hapa kumshukuru Mungu kwa zawadi ya Mwadhama Laurian Cardinal Rugambwa, ambaye aliibuka wakati wa kanisa changa la Tanzania. Alipozaliwa mwaka wa 1912, Injili ilikuwa bado haijaenea na kukita mizizi ya dhati hapa nchini kwetu. Na waliotuletea habari njema walikuwa ni wamisionari kutoka nchi za nje, watu waliokereketwa na imani yao, wakapenda kutoka makwao kutuletea habari njema. Na katika kuhubiri kwao akapatikana pia kijana Laurian Rugambwa, ambaye leo sio tena kijana, ni mmoja wa mabingwa wa uinjilishaji Tanzania, akiwa amekuwa padre, amekuwa askofu, amekuwa kardinali na askofu mkuu. Bila shaka mliosoma soma habari zake Mtajua kwamba yeye alikuwa askofu wa kwanza katika nchi hii. Na niwadokezee tu kwamba alipopewa uaskofu wala hakuwa na hakika sana atafanya nini. Walimpa uaskofu wakampa kajimbo kadogo kapembezoni, waone atakapo koroga koroga. Kumbe hakukoroga, alimhubiri Kristo, akaitangaza Injili, akajenga kanisa mahalia kule Rutabo. Rutabo ambayo leo sasa haipo tena kama jimbo, maana hatimaye ilikuja kuunganishwa na jimbo la Bukoba, ikamezwa na jimbo la Bukoba, ambalo basi alikabidhiwa Askofu Rugambwa aliongoze, likiwa kati ya majimbo ya kwanza kwanza ya Tanzania. Huyu tunayemkumbuka leo ni Mungu aliyemwita, ni Mungu aliyemsukuma na kumuongoza, ni Mungu aliyemmotisha kuwa mtume na nabii katika nchi hii. Katika somo la Injili tumekutana na Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Kristo mfufuka ambaye anaita. Na kama mlisikiliza vizuri sehemu ya Injili, Yesu anapoita anamuita mtu kwa jina lake. Anakuita kwa uhalisia wako, na anataka wewe ujibu kwa uhalisia wako. Tumekutana na Yesu akiwa anamkabili Petro. Kabla ya kumkabidhi utume wa kuliongoza kanisa, amemuuliza mara ya kwanza, Simoni mwana wa Yohane, wanipenda? Akarudia tena, Simoni mwana wa Yohane, wanipenda? Simoni mwana wa Yohane, je, wanipenda kuliko hawa? Huko kurudia mara tatu kulikuwa na maana yake. Sitafafanua maana zote za kurudia huko kuuliza mara tatu. Nijikite tu kwenye hili moja. Yesu anayemwita Petro na anayemchagua Petro anataka kumkabidhi utume mzito wa kuliongoza kanisa lake. Lakini kuna sharti la kukabidhiwa utume wa kuliongoza kanisa. Sharti moja muhimu ni hili: uwe na upendo kwa Kristo, kwa kanisa lake na kwa watu wote. Na kwa haki Yesu anamuuliza Petro kabla hajamkabidhi jukumu, je, wewe wanipenda? Je, wewe wanipenda? Je, wewe wanipenda kuliko hawa wenzako? Ndugu zangu, hilo swali tulilosikia Yesu anamuuliza kila mmoja wetu leo. Uwe Petro, uwe Maria, uwe Yohane, uwe Cecilia, Yesu anakuuliza, je, wanipenda? Au upo upo tu? Hatupaswi kuwapo kuwapo. Tunapaswa kujikita katika kumfuata Kristo kwa dhati, kumshuhudia kwa dhati na kumfuata kwa furaha na ukunjufu.
Napenda kutafsiri pia kwamba kama vile Yesu alivyomkabili Petro, yeye aliyemuita Kardinali Rugambwa pia alitaka upendo kutoka kwake. Je, Laurian, wanipenda wewe? Je, Laurian, wanipenda wewe? Je, Laurian, wanipenda wewe kuliko hawa wenzako? Maana Yesu hataki tujifiche kwenye kundi au mgongoni mwa mwenzetu. Anataka tusimame kidete, tudhihirishe uthabiti wetu, utayari wetu na ufuasi wetu. Na kwa maisha aliyoyaishi na utume aliyoutekeleza, kwanza kama padre huko Bukoba, pili kama askofu huko Rutabo, tatu kama askofu mkuu wa Dar es Salaam, amedhihirisha upendo mkubwa kwa Kristo na kwa kanisa lake. Na leo tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya Kardinali Laurian Rugambwa. Tunamwomba Mungu sasa amjalie pumziko la milele na tunzo inayostahili wateule wake. Nasi tunaomkumbuka leo tudhihirishe nia thabiti ya kuyafuata, ya kuyatekeleza na kuyaimarisha yale aliyoyapenda, aliyoyahangaikia, aliyoyatokea jasho, kusudi kanisa la Mungu lizidi kusitawi na Injili izidi kuenea popote duniani. Amani ya Kristo iwe nanyi.